And it's another time, another day. Tunakutana tena kwenye E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri, karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Leo tumekuandalia mastori mob, mastori kibao ambayo I mean naamini kabisa atakufanya siku yako ende fresh and poa, afu utaenjoy pia. Karibu sana kwenye E-News EastAfricaTV. Kumbuka kwamba pia tuko na Coca-Cola.
Of course, tuko na Coca-Cola ambao kwa sasa nakwambia kwamba endelea kuenjoy na kusisimuka na Coca-Cola. So we keep on rolling and we keep on balling tukiwa tuko na Coke.
Yes.
Nikufahamishe katika story kubwa leo tuko na Linah ambao anazungumzia ile photoshoot aliyoifanya akiwa ni mama Kijacho.
Aha.
Ukisema hazina maadili ya Kitanzania au Kiafrika tunakosea, kwa sababu zile picha ukiangalia nimepiga nimevaa kitenge.
Pia E-Brother Hustler anazungumzia kutegemeana kwa Nako Tunako End to End Soldiers.
Man, nako ni noma au sio? Yani noma, yani hata kama iko on the lolo lakini ni shida, unajua eh?
Na pia Mona Gangster anazungumzia kutokuwa na record label tena kwenye studio yake, anaizungumzia Classic Sounds.
Kwa sasa hivi kwanza siwezi kumpa mtu yoyote mkataba kwa sababu niko tofauti, nimebadilisha taratibu za ufanyaji kazi.
KKM kutoka katika mitandao tumekutayarishia bonge moja la funny video.
Kutoka katika mitandao.
Gotta put a smile on your face, right?
Yes, every day, every day. Kumbuka kwamba ukicheka tu unaongeza siku fulani hivi za kuishi au so check na hiyo video KKM kutoka katika mitandao.
That your friend that came to look for you, tell him never to come to this house again. As he cannot keep reasonable friends, the one that carried dreadlocks. Tell him,
Oh, Papa, every time, every time. Papa, I'm not telling you anything. I cannot have freedom in this house again. Uh-uh.
You got it.
Papa, I've been doing some training.
Don't mean it. Idiot. Come and let that boy come and see you. Both of you will leave my house.
Baada ya KKM ni kufahamisha kuhusiana na Bibo Kings kutoka Sprite, EastAfricaTV na East Africa Radio wametangaza rasmi tarehe ya kusajili zile timu ambazo zitashiriki kwenye mashindano ya mpira wa kikapu ya Bibo Kings, powered of course na Sprite, East Africa Radio na East Africa TV, right?
Africa TV, yes. Kumbuka itakuwa ni siku ya Jumamosi pande za Kibo Complex Tegeta kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Unaweza ukafika pale ukajiandikisha ukajisajili ili tu uweze kushindana na wenzako au na timu mbalimbali ambazo utakutana nazo kwenye B-Ball King mpira wa kikapu.
Of course, ni Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 5 2017 pale Kibo Complex. Be there wewe, uje usajili timu yako ili muweze kuwepo miongoni mwa timu ambazo zitashindania milioni 15 kupitia B-Ball Kings.
Yo.
Yes, tuendelea na E-News ya EastAfricaTV. Kwenye E-News Shortback leo we go all the way to South Africa, na ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao unaweza kusema walijikusanyia mashabiki kwenye mziki wake kutoka sehemu tofauti duniani.
Yes.
Brenda Fassie pia alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambaye alikuwa na show kali, talk about best performer na best entertainer, female best performer na entertainer Afrika Kusini, alikuwa anatajwa miongoni mwa wasanii hao.
Pasi.
Namzungumzia Brenda Fassie. Leo tunaangalia basically kifo chake. We go way back katika E-News Shortback.
Hii ni E-News Short Back. Mei 9 mwaka 2004 ni siku ambayo Afrika ilimpoteza malkia wa pop tokea Afrika ya Kusini, The Black Madonna, Brenda Nokuzola Fassie. Brenda Fassie alizaliwa Novemba 3 mwaka 1964 huko Langa, Cape Town, na akiwa na miaka miwili tu baba yake alifariki na kumfanya aanze kujilea kwa kutumia kipaji chake cha muziki. Akiwa na miaka miwili, Brenda alianza kuwaimbia watalii waliokuwa wakitembelea Afrika ya Kusini huku mama yake akimpigia kinanda. Mwanzoni mwa miaka ya 80 alianza kupata umaarufu baada ya kuwa lead vocalist katika kundi linalofahamika kwa jina la Joy na baadaye kuanzisha kundi lake mwenyewe, Brenda and the Big Dudes. Mwaka 1991 kikawa ni kipindi kigumu zaidi cha maisha yake baada ya kuathirika sana na matumizi ya cocaine.
Mwaka 1995 alikutwa akiwa hoi katika chumba cha hoteli, pembeni yake kukiwa na maiti ya rafiki yake Poppy Silala aliyekuwa amefariki kwa kuji-overdose. Muda mrefu wa maisha yake ameutumia katika sober house tofauti tofauti kwa zaidi ya mara 30. Tarehe 26 April mwaka 2004 alianguka akiwa nyumbani kwake baada ya kupata shinikizo la moyo. Baadaye iliripotiwa kuwa hali yake inazidi kuwa mbaya, akishindwa kupumua kutokana na pumu iliyosababishwa na kuji-overdose kwa cocaine. Kutokana na kushindwa kupumua, ubongo wake pia ukaanza kushindwa kufanya kazi. Akiwa na miaka 39, Mei 9 mwaka 2004, Life Supporting Machine ilizimwa na Brenda Fassie, akalala apumzike na asiamke tena. Ulale kwa amani Brenda. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Oh yes, bado tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia E-News kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana tunaanza na ndege mnana hapa, namzungumzia Linah ambaye kwa sasa ni mama kijacho na siku si nyingi I believe kwamba ataenda kujifungua mtoto wake wa kwanza. Lakini sasa hivi pia anafanya vizuri sana na nyimbo yake ambayo amemshirikisha Mr. Kesho, right?
Yes, bonge moja la duet Linah na Mr. Kesho kwenye E-News ya EastAfricaTV. Miongoni mwa issues ambazo mashabiki wake walitaka azungumzie ni photoshoot aliyoifanya akiwa mjamzito. Hii ni photoshoot ambayo tumeshaiona wakifanya mastaa tofauti, wakina Kim K, wakina Hamisa, wakina Zari, wakina Beyonce, umeona bana.
Yes. Beyonce.
So of course pia Ciara hivi karibuni tulimuona, umeona bana, amefanya photoshoot hiyo.
Hamisa Mobetto.
Linah naye pia akapiga picha akionyesha tumbo lake, na ni miongoni mwa picha ambazo naweza nikasema kwamba zilikuwa criticized, zilipondwa kupitia mitandao tofauti haswa Instagram. Kwenye E-News Linah anatoa maelezo zaidi ni kwa nini alifanya kitu kaa hichi na je, yeye anaonaje.
Nimepiga picha nyingi na aloposti wa kwanza alikuwa ni mpiga picha ambaye alinipiga picha. Yeah, yeye ndo alikuwa ameposti na sikuweza kumkataza cause ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, nisingeweza kumkataza na mpaka nilikubali kupiga picha, kwa nini nimkataze? Na kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna tatizo lolote katika zile picha, na ndio maana hata mimi mwenyewe kwenye page yangu nikaamua kuanza na zile ambazo nilikuwa naona mimi kwa wakati huu zinafaa kupost. So yoyote atakayeleta komenti yake, sidhani kama ni mara ya kwanza na sidhani kama ni mimi tu. Ni wengi ambao wameshapiga picha za hivyo na ni wengi bado wanaendelea kupiga picha za hivyo na zinatoka. So kwa upande wangu mimi naona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia mimi ni kioo cha jamii. Yeah.
Mashabiki wanauliza unajaribu kuiambia nini jamii, lakini pia watoto, lakini pia wadada ambao ni role model wako wanakuangalia nyuma, kupiga picha kama zile, kama hazina maadili ya Kitanzania au ya Kiafrika hivi?
Ukisema hazina maadili ya Kitanzania au Kiafrika tunakosea, kwa sababu zile picha ukiangalia nimepiga nimevaa kitenge. Tukisema tufuatilie maadili ya Kiafrika, sidhani kama tumezaliwa tunavaa hivi. Hata tukiangalia baadhi ya mila zetu zilizopita nyuma, walikuwa wanavaa majani, wanaficha chuchu, wanaficha. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida. Sidhani kama ni naniliu, sidhani kama ni issue. Cause labda ningekuwa nimeonyesha ushi wangu, ningekuwa nimeonyesha maziwa yangu, ingekuwa ni problem, lakini kwa upande wangu mimi sijaona kama kuna tatizo lolote. Sijui kila mtu anavyofikiria, kwa sababu ukisema ufuate tu ambao wanakataa, je, vipi kwa wale ambao wanakubali? Kwa sababu sio wote walikuwa wanakataa. Kuna ambao wamepost wamefurahi, kuna ambao wamepost hawajafurahi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwezi ukakizuia, na siku zote huwezi kumridhisha binadamu. Huyu hata nikivaa hivi gauni nitasema huyu naye mshamba, anajiweka kizee, umenielewa? Nikivaa kimini, anambana mtoto. Kwa hiyo itani confuse, mwisho wa siku inabidi niamue maamuzi yangu mwenyewe kwamba this is right, mimi naona this is right. Yeye akiona wrong fine, wapo ambao wataona right watafuata, that's it.
Oh yes, lakini pia tulizungumza na Linah kuhusu swala zima la bado anaendelea kufanya muziki wakati bado ni mjamzito. Hicho ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, lakini mi naona kama sio kitu cha kusema kwamba ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu tukiangalia wasanii nje ya nchi wanafanya, unakuta mtu bado ni mjamzito kama Beyonce na unakuta bado anaendelea kufanya show. Lakini pia tulizungumza na Linah kuhusu issue hapo, msikilize akiwa anaongea.
Okay, cha kwanza, sababu yangu ya kwanza kabisa, mimi huwa napenda kufuatilia watu tofauti ambao wapo kwenye tasnia hii ya mziki, na vile vile baadhi yao wengi walishawahi kuwa mama. So napenda kufuatilia na vile vile wameendelea kidogo kuliko sisi. Naweza nikasema wasanii wenzetu wa mbele kama kina Beyonce, wa kina J-Lo na wengine wengi ambao tayari wameshazaa, kina Alicia Keys.
Lakini katika baadhi ya interview zao na kazi zao walikuwa wakionyesha kwamba ukiwa mjamzito si kwamba ujibweteke au ukae ndani. Kwa hiyo hiyo kitu ilini-inspire mimi nikaona, lakini nimefuatilia wasanii wengi wa kike wa kibongo akishapata ujauzito ndo basi tena kwenye game. Lakini kwa upande wangu mimi kwa nini nashindwa kufight hichi kitu ili kisiweze kufika, yani na mimi isibaki historia kwamba alishazaaga sasa hivi analea afu ndio ikawa ndo basi. Kwa hiyo nikaamua kujitahidi na namshukuru Mungu nimeweza. Yeah.
Okay, support unayopata kutoka kwa mashabiki unapoingia labda kwenye show au sehemu mbalimbali kama hivi, kitu gani ambacho mashabiki zako wanakuambia kutokana na hali yako?
Labda niseme toka nimekuwa na ujauzito kiukweli sikuwa nakubali kufanya show yoyote, lakini ndo naweza nikasema ndo ni kipindi ambacho nimepigiwa simu nyingi sana za show. Na nafikiri yote pia watu kwa sababu walikuwa wanataka wanione kwamba Linah mjamzito, wengi wanasikia especially mikoani. Kwa hiyo walikuwa wanataka wahakikishe wanione kwamba ni kweli au la. Lakini sijapata bahati hiyo ya kuweza kwenda kusema nasimama na kuweza kufanya show, kwa sababu zile show ni za mikiki mikiki sana. Yeah. So nilisema nitajitahidi kutoa kazi, lakini kwenye upande wa show kidogo nitapumzika.
Oh yes, tuko na Coca-Cola, uoga ndio anatupa mashavu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Shout out sana kwao. Hatukamatiki wala hatushikiki kabisa tukiwa tuna kinywaji cha Coca-Cola. Nenda dukani sasa hivi kapate Coca-Cola yako fresh kabisa, na kipindi hichi cha baridi ukiwa na Coca-Cola yako pembeni inakuwa fresh sana. Bado tunaendelea na story ya town.
Of course, kama ni shabiki wa hip hop, tutakuwa nakumbuka kundi la End to End Soldiers, Nako Tunako lilomtoa Ibrada Hustler, Bunako, G Nako na Lord Eyez. Kwenye interview na Ibrada Hustler hivi karibuni, paliibuka swali kwamba ni kwa nini hawawezi kufanya kazi kama kundi hata baada ya G Nako kuwa so based na weusi. Je, wao watatu Ibrada Hustler, Lord Eyez na Bunako wanaweza wakafanya kazi pamoja? Ibrada Hustler alikuwa anajibu juu ya ni kwa nini Nako Tunako hawawezi kawa mtu tatu, lazima wawepo mtu nne.
Nako ni brand kubwa ujue, yani ni kama whatever, au sio? Kwa hiyo man, Nako ni noma, au sio? Yani noma, yani hata kama iko on the low lakini ni shida, unajua eh? Shida. Hamna kusubiria, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba watu wanapiga solo project zao. Kwa hiyo hakuna kusubiriana, au sio? Ikifika hiyo time yani anako, yani machizi tuta make noise na mtasikia, si unajua? Sober House nishaenda, sema nimeenda kama mara moja, si unajua eh?
Okay. Hatujawahi kusikia Lord Eyez yupo Sober House. Na lazima kama kijana nikuulize kitu gani ambacho umefanya wewe kumsaidia Lord Eyez hata siku moja naye pia afikie maamuzi ya kuingia Sober House. Kitu gani ambacho umefanya?
Mi kama mimi siwezi fanya kitu kwa sababu siwezi ingia kwenye akili yake, au sio?
Oh yes, bado tunaendelea na E-News kupitia EastAfricaTV, na story nyingine ambayo tuko nayo leo ndani ya E-News inamhusu Mona Gangster, moja kati ya producers maarufu ambaye anaongoza kwa kukimbiwa na wasanii bwana. Yankila alisepa.
Yes, Belle pia ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Mona Gangster, lakini pia hivi karibuni Mochwari Future naye pia alisitisha kufanya kazi na Mona Gangster.
Yes.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tulizungumza na Mona Gangster kama bado rekodi yake au lebo yake au studio yake ya Classic Sounds inatoa lebo kwa wasanii.
Au.
Msanii anaweza kawa signed kwenye lebo hiyo, lakini pia anaweza kawa anafanya kazi chini ya Mona Gangster. Mona Gangster amesema kwamba kwa sasa pale Classic Sounds hakuna lebo.
Lebo.
Tumsikilize zaidi.
Kwa sasa hivi kwanza siwezi kumpa mtu yoyote mkataba kwa sababu niko tofauti, nimebadilisha taratibu za ufanyaji kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi waniache kwanza, kwa sababu washakuja wasanii wengi sana wanaomba msaada, kwa sababu nimegundua vichwa vyao viko vipi. Kwa hiyo nimeamua kwamba nifute habari za mikataba, habari za kazi. Kuna namna ambazo tumebadilisha ufanyaji wa kazi.
Msanii anaombaje lebo kwako sasa hivi?
Haupo tayari.
Unataka kuniambia umetangaza rasmi kwamba hakuna lebo tena kwa Mona Gangster? Unatangaza nini yani?
Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba kuna lebo, hakuna lebo. Umeona bana? Yaani ile kwamba msanii yuko chini ya lebo, si ya Classic Sound, hamna. Ila kuna taratibu tu za ufanyaji kazi ziko. Yaani kuna tukija tunaweza tukakaa chini tukaambiwa bwana tunafanya kazi katika mfumo huu na huu na huu. Umeona?
Haya mambo ya kusema kwamba mtu eti si kuna vipengele, si kama umeona vipengele vikufai si unaacha? Kwani ni lazima? Tena mapema tu bwana, mimi bwana mkataba wako siwezi. Kwa hiyo mimi ngacha niangalie mkataba mingine. Kwa nini una sign afu baadaye unaanza kusema oh si ni nini? Unaanza kutoa siri za kampuni.
Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Ni time ya cheche, right?
Yes, na leo tuko na mzee, mimi naweza kumuita mzee wa kunungunika. Ukimwona Dubai akiwa ananungunika mpaka unamwonea huruma maskini.
Yes, Edu Boy amepitia mengi kwenye maisha yake na muziki wake pia, na kupitia rekodi yake ambayo alifanya na Billnass aliweza kuyamwaga yote pale, kitu ambacho of course kiligusa baadhi ya wasanii na wasanii wengine pia kumind kwamba mshikaji katuchana, ametengeneza bifu fulani hivi hapa katikati.
Afu akasema kwamba waache unafiki wasanii na nini. Acheni unafiki, mnakuja wanafiki wanafiki.
Anyway, kwenye E-News East Africa TV tukabidi tuingie mtaani kwake kuangalia anaishi vipi na watu ambao wamemzunguka mshikaji. Pia analalamika labda mtaani sana na issue zingine kaa hizo. So hii ni cheche ya Edu Boy.
Namzungumzia kama msanii wetu Edu Boy ambaye ni msanii wetu wa hapa hapa mtaani kwetu. Mshikaji yuko poa, yuko peace.
Lakini kitu kimoja tu ambacho ndugu yetu amepungukiwa, yani katika vichupa vyake anavyofanya, hajawahi kufanya kichupa hapa mtaani kwetu, yani kupresent maisha yake aliyotokea halisia.
Kwa kweli ni mtoto ambaye ni mwaminifu, mtaratibu, wala jivungi. Kwa kweli tunampenda na niungisha mama ntilie.
Kiukweli mimi namkubali Edu Boy na mimi ananikubali rafiki yangu. Huku tunaishi naye peace sana huku nyumbani nini. Anaishi na watu vizuri.
Toka aja ana jina mpaka sasa hivi alikuwa yuko peace, yani mpaka sasa hivi katoka na yuko fresh. Anakuja kama hapa ofisini kwangu ana shave nini namtoa fresh. Kama vichupa vyake vyote ukiangalia nimemshevu mimi ile style nini.
Lazima anakuwa anapata msosi hapo kwa mama na kila mida ya asubuhi na jioni pia, na mshikaji hapo muuza chips kama kawaida.
Maisha yetu sasa hivi hapa tunavyoishi, kama ni kijana ambaye ni mwaminifu na ni maarufu angekuwa anajisikia. Lakini Edu Boy ajisikia, akija anarudisha chakula hapa, anakula, tunaongea vizuri, anaondoka.
Mimi namshukuru Mungu alinisaidia siku ile nilikuwa na njaa, nilikuwa na ubao yani. Akanulia msosi fresh, namshukuru.
Bana, sana sana kwa Coca-Cola, sana sana kwa ambao mmezama show ni E-News ya East Africa TV, your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Asante sana kwa kututazama kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Pia tulikuwa na Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki.
Endelea kusimuka na Coca-Cola, we out. Zile picha na video ambazo umetuma kwa ajili ya Hala 5 unatazama muda huu kwenye TV yako.
Oh yes, ni time ya Hello 5 yo. Huyo hapa anaitwa Seti Safe kutoka pande za Nzega, Tabora. Anawapai ndugu na jamaa wanaopatikana pande hizo za Nzega, akiwemo baba yake na mama yake kipenzi. Akamalizia kwa kusema Hello 5. Alright, huyo hapa anaitwa Cyprian Fabian aka Sipswaga wa Mwanza Mwanza, anasema Hello 5 kwa wanaye wote, Calvin Mnyama, Malachi Fares, Innocent Untouchable. Anasema kwamba anatakia utizamaji mzuri wa E News. Kamalizia kwa kusema hello. E bana, huyo ameanza na hello E News, hi. Huyu anaitwa Victor aka Shara from Majani Mapana, Tanga. Anapai watu wake wa nguvu kabisa, Paulo Anaeli Yusuf, bila kuwasahau my sisters Faye na Anna. Kamalizia kwa kusema hi. Alright, huyu hapa anaitwa Eric Lema aka Prince Dasmato from A City Arusha, right? Anasema hello 5 kwa wanaye wote, Chris Tista na wote ambao wanapatikana A City Arusha babe. Pia unaweza ukatuma picha zako na video za Hello 5 kupitia namba ambayo unaona hapa kwenye kideo chako, right?
E-News.